Eneo la makazi ya watu zaidi ya 4,000 ambao baadhi yao wameishi takribani miaka 30, lakini wanaamuliwa kuondoka ndani ya siku 7 kabla ya nguvu haijatumika ya kuwaondoa, ikiwa ni sehemu ya tangazo la Jeshi la Polisi mkoani Mwanza. Kheri James ni katibu wa mbunge wa jimbo la Ilemela mkoani Mwanza Angeline Mabula, ambaye ni naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, ametumia mkutano wa hadhara kuona tangazo la kuwataka wakazi wa mitaa hiyo kuondoka ndani ya siku 7 kuwa ni ukiukwaji wa haki za binadamu.
Ilani ya kuwataka waondoke kwa siku 7, tunaiomba ofisi ya mkuu wa wilaya kwa mamlaka ya kamati ya ulinzi na usalama isitishe tangazo hilo. Baada ya hapo, mlango wa mazungumzo baina ya wahanga na serikali uanze, na ajenda kubwa ikiwa ni wananchi hawa kubakizwa katika maeneo haya ya makazi.
Diwani wa kata ya Kirumba Alex Ngusa amesema kuwa amesikitishwa na tangazo hilo ambalo limetolewa na Jeshi la Polisi na kuwataka wakazi hao kushikamana katika kipindi hiki kigumu cha kutafuta hatima ya maisha yao kuendelea kuishi katika mitaa hiyo.
Familia hizi, Mheshimiwa Mwakilishi Mkuu wa Wilaya, ni familia za watu maskini, ni familia ambazo wanahangaikia kipato chao kidogo. Humu kuna mayatima, humu kuna watu wa kila aina ambao kwa kweli maisha yao sio ya kipato cha juu, na wengine wameishi zaidi ya miaka 30 wako humu ndani.
Akizungumzia sakata hilo katika mkutano wa hadhara ambao umewahusisha wakazi wa mitaa ya Kigoto, Kabuhoro A na B, mwakilishi wa mkuu wa wilaya Ilemela mkoani Mwanza James Chua anaelezea msimamo wa serikali.
La kwanza tumefuta siku 7 zile. Kwa hiyo kaendeleeni kuwa na amani, kafanyeni shughuli zenu za kila siku. Huu ndio msimamo uliokuwa wa serikali kwa hali ya pale, haiwezekani kabisa, kata kata.
Aidha, mwakilishi huyo amesema kutokana na uzito wa suala hilo, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Ilemela inatarajiwa kukutana Agosti 20 ili kujadili mustakabali mzima wa mitaa hiyo.
Tangazo la siku 7 hili kwa kaya 600, hawa ni zaidi ya watu 4,000. Tukisema tunawatoa leo haraka haraka, au nikatoa hapa tamko la sasa hivi kwamba tunakwenda kuvunja zile nyumba kesho, kama jana amekufa mmoja, simtakufa wote hapa sasa hivi.
Mwenyekiti wa mtaa wa Kabuhoro A Cleophas Laurenti na baadhi ya wakazi wa mitaa hiyo wamesema kuwa wanashangazwa na kitendo cha Jeshi la Polisi kubandika tangazo la kuwataka kuhama eneo hilo katika mitaa yao.
Ilikuwa limeshaleta huzuni kwenye mtaa, maendeleo yote ilikuwa hayawezi kupatikana, hata kodi za majengo pengine ilikuwa ni shida kutokana na haya mazuio yaliyokuwa yanatokea.
Mimi mjane nitaenda wapi? Sina mume, sina mtoto hapa karibu, mtoto wangu wako kisiwani, nyumba yangu imeanguka upande, nimemaliza msingi imekuwa hivi.
Jeshi la Polisi mpaka watumishi wake ambao bado wameajiriwa wamejenga hapo, mimi na ushahidi na nawafahamu, naweza nikawataja hata majina. Sasa ina maana wao na wenyewe watueleze kwamba kama lilikuwa haliruhusiwi, polisi leo anaruhusiwa kujenga nyumba yake kwenye eneo la polisi.
Kwa kipindi kirefu wakazi hao wamekuwa wakishiriki shughuli mbalimbali za maendeleo katika manispaa ya Ilemela ikiwa ni pamoja na kulipia kodi za majengo. Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.